Bwana, top headline story ambayo inazidi kumake headline sana ni kuhusu upande mzima wa WCB pamoja na Nandy the African Princess. Bwana, ambayo inazidi kuongozwa na Naseeb Abdul Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, ambaye ni Chief Executive Officer wa upande mzima wa Wasafi Classic Baby. Kuna mengi sana ambayo inazidi kuwahusu, lakini pia kuna uchochezi wa bifu kati ya Nandy pamoja na Zuchu. Lakini kama sijaweza kusanua, cha msingi ambacho tukiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na comment ndani ya channel ya Hatuboy Media, and this is how we do. Basi unazidi kuambiwa katika upande mzima wa bifu ambayo kwa sasa hivi linachochewa kwa 100% na upande mzima wa WCB. Tunafahamu kwa sasa hivi kuna sakata kubwa sana ambayo linazidi kumake line sana likiweza kumhusisha Nandy pamoja na WCB, na katika upande mzima wa zile voice note ambazo ziliweza kuvuja ambazo ziliweza kumsikika kabisa upande mzima wa Nandy akiwa analalamika kwamba WCB lengo lao kubwa ni kuweza kumzima kimziki, na tunafahamu kabisa katika kipindi cha Good Morning ambacho kiliweza kufanywa na kina Gerald Hando ambao aliweza kumzungumzia Nandy kwamba hafanyi mziki mzuri, lakini pia hawezi kuwa inspire moja ya vijana ambao kwa sasa hivi huenda wakawa wanatamani kuwa kama Nandy the African Princess. Kwa hiyo unazidi kuambia kwamba ni moja ya plani nzito ya WCB ili mradi tu Nandy aweze kuwa chini na Zuchu aweze kuwa juu. Bwana, ni moja ya headline story sana ambayo kwa sasa hivi inazidi kupanda kwa kasi sana, lakini pia bila kusahau kuna ugomvi ambao unazidi kupamba moto sana kati ya Mwijaku pamoja na Nandy. Hilo nalo lisiweze kusahaulika, lakini naambiwa chanzo kikubwa sana ni upande wa kuwa chawa wa WCB. Tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku yuko karibu sana na Wasafi, lakini pia kuna baadhi ya story ambazo kwa sasa hivi huenda zikawa zinahusisha WCB na Mwijaku akawa anazifahamu, bila kumsahau Baba Levo. Lakini pia moja ya shauri sana ambapo Baba Levo aliweza kumshauri Nandy kwamba kwa sasa hivi asiweze kulalamika, kwa kuwa kiuhalisia tunaona kabisa Nandy anamuogopa Zuchu. Yalikuwa ni maneno ya Baba Levo ambayo aliweza kuyanukuu na kuweza kuyasema kwamba sasa hivi Nandy anaonekana akilalamika sana akuweza kuonewa na moja upande mzima wa WCB, lakini lengo kubwa sana inaonesha kabisa kwamba Nandy anamuogopa Zuchu. Hatuwezi kufahamu na hatuwezi kujua, lakini lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Yaani Nandy kumwogopa Zuchu huenda kuna ukweli ndani yake au kusio na ukweli ndani yake. Lakini kwa upande wa Baba Levo pamoja na Mwijaku waliweza kuliweka wazi kwamba Nandy kiuhalisia kwa sasa hivi anamuogopa upande mzima wa mziki wa Zuchu. Na maanisha kiuhalisia kabisa, tukubali tukatae, yani tunafahamu uwezo wa Nandy aliokuwa nao, lakini pia ubora alionao, na tunafahamu pia uwezo wa Zuchu ambaye ni moja ya msanii ambaye kwa sasa hivi tunaona anafanya vizuri, lakini pia ni moja ya binti Zuhura ambaye tunaona mziki wake unazidi kwenda kwa kasi sana. Lakini kiuhalisia kila mmoja na uwezo mzuri, lakini tunaona Nandy kabisa anakuwa ni moja ya mwanamke dhaifu kuweza kumwogopa ambaye ni mwanamke mwenzie ambaye ni binti Zuhura ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri katika upande mzima wa Bongo Flava katika wale wanawake ambao wanakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja pia ya vitu ambavyo kwa sasa hivi imekuwa ni kama vita sana kati ya Mwijaku pamoja na Nandy, lakini pia bila kumsahau Baba Levo pamoja na Nandy the African Princess. Kiuhalisia unazidi kuambia kwamba hiyo ni plani ya WCB, na maanisha management kati ya WCB pamoja na management ya Nandy the African Princess. Na moja ya fununu za chini kwa chini, na unaambiwa tetesi za chini kwa chini, unaambiwa zote hizi zimeweza kutengenezwa ili mradi ziweze kuchochea kati ya mziki wa wanawake ambao kwa sasa hivi huenda ukawa hauna changamoto, na maanisha changamoto pia huwa zinaleta chachu za kuweza kupambana. Kwa hiyo mfano kama unavyozidi kuwekwa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni moja ya bifu ambayo huenda likawa ni la kuweza kuchochea mziki ili mradi uweze kuwa ni moja ya sehemu ya burudani, lakini pia watu waweze kupambana. Na maanisha bifu la Diamond pamoja na Harmonize ni moja ya bifu ambalo sio baya, lakini pia ni bifu ambalo ni la kujenga wasanii hawa wawili. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaambia kibiashara zaidi, plani ya WCB wanaweza kumchochea Nandy ili mradi bifu liweze kuwa la kweli, lakini pia ili mradi aweze kutengeneza moja ya mfumo wa kibiashara wa kimziki ambao huenda ukawasaidia na kuweza kuingiza katika platform mbalimbali ambao wanaamini kabisa kwamba Nandy akiweza kupambana vizuri na Zuchu naye akiweza kupambana vizuri atafanya upande mzima wa Bongo Flava ya wanawake basi iweze kushindana vizuri, lakini pia ile biashara ambayo wanaitarget kama management basi ikiweza kufikia lengo na dhumuni ambalo huenda likawa liko sahihi sana. Lakini tukiende mbele turudi nyuma, management ambazo kwa sasa hivi inaweza kuwasimamia wasanii kama Nandy pamoja na Zuhura binti Zuchu ambaye kwa sasa hivi wanafanya vizuri, isingekuwa ni vizuri iweze kuchochea bifu ambazo huenda kwa sasa hivi hazina miguu wala kichwa. Lakini kwa upande mzima kuweza kumchochea Nandy aweze kugombana na Zuchu, sidhani kama ni jambo zuri au ni jambo la heri. Tunafahamu katika mitandao ya kijamii wawili hawa walishazoea kukomentiana, lakini pia kupeana ushauri, kupongezana. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa hatuwezi kumuona Nandy akiweza kumpongeza moja ya binti ambaye anaweza kufanya vizuri ambaye ni binti Zuchu, lakini pia kuna kesho na kesho kutwa pia naye Zuchu hawezi kumsupport Nandy kwa kuweza kumpongeza au kumwambia ukweli. Na uchochezi huu unafanywa na management, yani inamaanisha siwezi kumlaumu Zuchu au siwezi kumlaumu Nandy the African Princess.
Kila mmoja na ubora wake na kila mmoja ana nafasi yake katika jamii na kuweza kuwa influence moja ya mashabiki zake, na kila mmoja ana mashabiki zake. Yani Nandy ana watu wake, lakini pia hata Zuchu naye ana watu wake. Lakini management plan, na maanisha plan za kimanagement huenda zikawa ni nzuri kibiashara, lakini pia kimashabiki na kimwendelezo wa mziki wa Tanzania kwa upande wa kusapotia na wanawake hawa, basi sidhani kama ni jambo zuri au ni jambo la hekima. Japokuwa ningependa msikilizaji, lakini pia mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media, ambao kwa sasa hivi ningependa pia kwa wewe mshabiki wa Nandy lakini pia mshabiki wa Zuhura binti Zuchu kwamba je, unafikiri ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi kiweza kufanywa na Nandy the African Princess ili mradi bifu hili aweze kuliepuka, lakini pia aweze kufanya mziki wake kwa amani, kwa kuwa tunaona kiuhalisia kabisa Nandy ameweza kupanic, lakini pia amekuwa akiweza kujibisha katika mitandao, lakini pia kuweza kuongea. Kuna zile voice note ambazo zimeweza kuvuja zikiweza kumsikilizisha kabisa kwamba Nandy ameweza kupanic 100%. Tukubali tukatae, yani Nandy ameweza kupanic, lakini pia ameweza kuchukulia serious sana, hata kama kwa upande wa WCB ameweza kuchukulia kama ni game plan ya kimziki au ni moja tu ya nafasi ya kuweza kutengeneza kibiashara, lakini Nandy ameweza kuichukulia serious kwamba bifu hili ni la kweli, lakini pia kwa sasa hivi ana moja ya udharma kati ya yeye pamoja na Zuchu. Japokuwa ningependa uweze kutoa zile komenti zako, ushauri na kuweza kudrop katika maoni ambayo unahisi. Kwanza kiuhalisia, swala la kwanza kati ya Nandy na Zuchu, je, unafikiri nani ni msanii bora kwa upande wako? Lakini pia je, unafikiri bifu kuweza kuchochewa na management kati ya WCB pamoja na management ya Nandy, unafikiri ni jambo sahihi au sio jambo sahihi? Kwa hiyo ningependa kabla ya kuweza kutoa ushauri ni kuangalia kati ya Nandy pamoja na Zuchu, je, unafikiri nani bora zaidi na kwa nini? Kama ni Zuchu basi kwa nini Zuchu aweze kuwa bora zaidi ya Nandy, na kama ni Nandy basi kwa nini awe Nandy kuwa bora zaidi ya Zuchu? Lakini pia bila hivyo usisahau kudrop zile comment zako kuhusu pande nzima bifu ambalo linachochewa na WCB, namaanisha Wasafi ambao kwa sasa hivi ni moja pia ya management ambayo imeweza kubezi sana kiupande wa kibiashara. Kwa hiyo je, unafikiri ni sahihi kwa upande wa management ya WCB ambayo inaongozwa na Nasib Abdul kuweza kuchochea ugomvi kati ya Zuchu na Nandy? Lakini pia kwa upande mwingine unaambiwa bifu hilo linaweza kuchochewa ili mradi tu waweze kumzima Nandy. Tunafahamu Nandy kiuhalisia kwa sasa hivi yuko top sana na mziki wake, lakini pia ni moja ya mwanamke ambaye anapambana sana kuweza kujitegemea katika upande mzima wa kimziki wake, tofauti na Zuchu ambaye yupo kwenye lebo. Kwa hiyo pia kwa nafasi nyingine unaambiwa kwa WCB kuweza kumchukia Nandy na ili mradi aweze kumzima kimziki, ili mradi Zuchu aweze kuwa juu. Kwa kama ni plani ya WCB, kwa upande wangu nikasema kwamba Nasib Abdul Diamond Platnumz ameweza kufeli katika hilo, yani kuweza kumaliza moja kipaji cha mwanadada Nandy na kuweza kumpandisha Zuchu binti Zuhura. Sidhani kama kwa upande mwingine huenda likawa ni sahihi. Kwa pia ningependa kwa msikilizaji pia mpenzi mfuatiliaji channel ya Hatuboy Media kuweza kudrop zile comment zako, ushauri, maoni kuhusu upande mzima wa WCB Management kuweza kumpandisha Zuchu na kuweza kumshusha Nandy the African Princess. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.